Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'du. Ndugu zangu, leo nataka niwaletee jambo ambalo ni suluhisho katika solution katika nyumba yako. Ziko baadhi ya nyumba zimefanyiwa hasadi, zimefanyiwa sihiri, zimefanyiwa mambo ambayo hayaeleweki eleweki katika nyumba zao. Na kama ukiona nyumba yako ina dalili hizi, basi fanya dua hii. Fanya dua hii. Ukiona nyumbani kwako usiku unasikia sauti za ajabu, sauti za ajabu, yaani kama muda mwingine kama wewe unaitwa vile na mtu, tena muda mwingine sauti unajua sauti ni fulani, lakini ukitoka nje hakuna anayekuita. Muda mwingine unahisi kama mtu amemwaga mchanga juu ya bati, ukiangalia nje hakuna hata mtoto aliyemwaga mchanga juu ya bati. Muda mwingine mko ndani mmelala ndani, lakini muda mwingine mnasikia kabisa mtu anachezea vyombo kwenye kabati. Muda mwingine unasikia damba za mtu kabisa, nyayo zinatembea kabisa katika nyumba yako, cha cha cha, mpaka unauliza kama una watoto unaweza kauliza, we fulani, we fulani, kimya, we fulani, we. Ukitoka unakuta watoto wako wote wamelala, vyumba vyao vimefungwa, wamelala, lakini unasikia kisa mtu anatembea kabisa, unasikia. Ukiona hali hiyo katika nyumba yako, basi dua hii inakuhusu, ifanye. Ama muda mwingine unaweza ukawa unatoka nje katika nyumba yako, labda unataka kujisaidia. Kuna baadhi ya watu wana vyoo vya ndani na kuna baadhi ya watu wana vyoo vya nje, hata ikiwa choo cha ndani. Muda mwingine unatoka kwenda kujisaidia, afu ghafla ukuta mwili unasisimka kabisa mpaka nywele zinasimama. Ukiona hali kama hiyo, basi ifanye dua hii. Ni muhimu sana sana sana, shehe wangu, sana sana sana. Muda mwingine uko ndani, labda kwa wale ambao ni watoto wale, utakuta pengine mtoto mdogo analia bila sababu, tena analia kama vile anaashiria kitu anakiona. Basi dua hii ni muhimu sana kuifanya katika nyumba yako Sheikh, wallahi ladhim. Na muda mwingine mnaweza mkaona wadudu wa ajabu kabisa, wadudu wa ajabu. Maana unatoka muda mwingine kuna mdudu kafa katika mazingira hata huyaelewi elewi, na hata muda mwingine ukatoka kuta kama kuna ishara ya damu, yaani kama vile kuna mdudu kafa hivi kapigwa, ama mtu kajikata na kisu, yaani unakuta kama unaweza mkaulizana ndani kwamba wewe fulani nani kaumia damu ya nani, hama hata mtu mwenye damu yake, lakini unakuta ishara ya damu. Mkiona hali kama hiyo, basi dua hii inakuhusu ndugu yangu katika imani. Sasa leo nawaletea hii, kamateni, shikeni, alafu nendeni kaifanyeni kazi, mtakwenda kuona muujiza na manufaa ya dua hii. Ni muhimu sana kuifahamu na kuijua. Ndugu yangu, hii ni muhimu sana kuijua kwa sababu inakwenda kutibu tatizo lililomo katika nyumba yetu. Inawezekana nyumbani kwako riziki zimekuwa za taabu sana, kumbe kuna mambo ndani mwako sio mazuri. Inawezekana katika nyumba yenu maradhi hayaishi, kumbe kuna viumbe wanaishi ambao nyinyi hamuwaoni. Inawezekana katika nyumba yenu magomvi hayaishi, kumbe kuna viumbe wanaishi katika nyumba yenu hali ya kwa nyinyi hamuwaoni. Inawezekana katika nyumba yenu watoto wako mndani wanakuwa kama vile matahaira, kumbe maskini Mungu huwezi jua nini kinachosibu katika nyumba yako. Inawezekana mzee wangu na mabinti zako wa kike wazuri, wana kila kitu, lakini wallahi lazimu kuolewa hawaolewi. Una vijana wako wa kiume au wa kike wamesoma vizuri, wana vyeti vizuri, wanahangaika kutafuta kazi kila siku kila siku, hakuna sehemu wasiokuweza kufika, lakini kwa kazi hawapati. Tena muda mwingine wanapeleka CV zao sehemu, wale watazamaji wa CV wanaziangalia, mtu asema hizi hapa yes, lakini wallahi badala yake anakuja kuchukuliwa mtu ambaye ovyo tu, yeye anaachwa. Huwa hujiulizi kwa nini Sheikh? Ukiona hali hizi ninazokuambia, fanya hii dua. Tena dua yenyewe ni simple sana, simple tu, wala sio ngumu Sheikh. Mimi lengo langu ni kukuelekeza ufanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka kufanyia mtu habari kama hizi, ukimshughulisha mtu utagharamika Sheikh. Yaani ukimtuma mtu anifanyie, basi lazima utagharamika. Sasa lengo langu na kukuelekeza, kafanye wewe mwenyewe, kaondoshe hiyo hali wewe mwenyewe. Hizo ishara unazozieleza kama uzipo katika nyumba yako Sheikh, chukua hatua ndugu yangu, usidharau. Bahati mbaya watu wengi tuna desturi ya kudharau. Kuna vitu vingine sio vya kudharau, ifanyie kazi. Uzuri tu kwamba hatumshirikishi Mungu. Yaani uzuri wake kwamba hatumshirikishi Mungu. Mimi ninawapeni hii kama zawadi Sheikh. Ukitaka chukua, kama hutaki basi acha Sheikh. Twende sasa nikakuelekeze ndugu yangu katika imani, na wewe uweze kuchukua na uende kwenda kuifanya kazi. Ni nzuri na ni muhimu na ni nzuri sana.
Ngoja tuanze hatua ya kwanza, twende hatua ya pili, alafu nianze kukuelekeza jinsi gani utakwenda kufanya wewe mwenyewe katika nyumba yako. Twende sasa tukaelekezane. Twende tukaelekezane. Jambo la mwanzo kabisa, la mwanzo, tafuta majani ya mkunazi. Tafuta majani ya mkunazi mengi hivi kiasi, alafu yatwange yale kwenye kinu, yatwange kwenye kinu. Ukishayatwanga kwenye kinu yale tayari, chukua nani sasa, maji yawe nusu ndoo, yale maji yawe nusu ndoo, na hata kama utajaza ndoo robo tatu ya ndoo sio mbaya. Alafu yatie ndani yake yale majani ya mkunazi. Ukishayatia ndani yake yale majani ya mkunazi mle, kaa kitako sasa, kaa kitako sasa. Baada ya kuyatia yale majani ya mkunazi mle katika yale maji, kaa kitako. Ukishakaa kitako, soma sura zifuatazo. Soma sura zifuatazo na aya zifuatazo ambazo sitakusomea aya, nitakutajia nambari ya aya, sehemu ilipo, uende ukaitafute wewe mwenyewe. Lengo langu jambo hili ukafanye wewe mwenyewe. Tunaanza sura ya mwanzo kabisa, utasoma Suratul Kafirun, Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, mpaka mwisho. Sura ya pili utasoma Suratul Falaqi, bimaana qul a'udhu birabbil falaqi min sharri ma khalaqa, mpaka mwisho. Sura ya tatu utasoma Surati Nasi, ina maana qul a'udhu birabbin nasi malikin nasi, mpaka mwisho. Na sura ya nne utasoma qul huwallahu ahadu. Hizi sura zote hizi nne nilizokutajia hapa zimeanza na qul, utazisoma mara saba saba katika yale maji. Yaani yule msomaji asome hali ya kuwa mdomo wake, pumzi yake iwe inaangukia mle katika yale maji anaposomea. Yaani kama mimi hapa ninapoangalia hii mic hivi, basi na wewe msomaji, ile chombo chako, ndoo yako, basi uielekeze, na maana ile pumzi yako iwe inaangukia mle katika yale maji. Simenielewa? Kwa hiyo utazisomea hizi mara ngapi? Mara saba saba. Ukimaliza hapo utasoma Ayatul Kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Utaisoma Kursiyu mara ngapi? Mara saba. Ukimaliza hapo sasa mara saba, utasoma aya 110, aya ya 117 mpaka aya ya 119 iliyopo ndani ya surati Al-A'raf. Narudia, ukimaliza kusoma hii Ayatul Kursiyu utasoma aya ya 117 mpaka aya 119 iliyopo ndani ya suratu Al-A'raf. Baada ya hapo utasoma aya ya 79 mpaka 82 iliyomo ndani ya surati Yunus. Baada ya hapo utasoma aya ya 65 mpaka aya ya 69 iliyomo ndani ya surati Taha. Utasoma hizi aya mara saba saba, mara saba saba katika yale maji. Ukimaliza hapo sasa, mfano umeshachukua hii surati Al-A'raf 117 mpaka 119, ukasoma hii hapa hii Yunus 79 mpaka 82, alafu ukaenda hii ya mwisho kuanzia ya 65 mpaka 69 katika Taha. Yani hizi baada ya kumaliza kusoma mara saba saba, sasa ndiyo yale maji. Baada ya kuyasomea sasa, unachukua kikombe chochote kile, hata kile kiwe kidogo, sio kikubwa sana. Unachukua kikombe chako, alafu yale maji utakuwa unayamwagia mwagia katika pembe za nyumba yako. Pembe nafikiri unazifahamu. Chumba mara nyingi chumba kina mikato, kina pembe zile nne. Sifahamu sebule yako, sifahamu. Kwa hiyo wewe cha msingi usihangaike katika kutafuta ziko ngapi. Wewe tazama zile pembe za nyumba yako ziko ngapi. Chukua ile maji ambayo ina mkunazi ndani yake, nenda kamwagie katika zile pembe za nyumba yako. Hata kama ziko 20, mwagia zote zile 20. Zimwagie, na kazi hiyo ifanye kwa muda wa siku 7. Ifanye kwa muda wa siku 7. Wallahi ladhimu, utakwenda kuona mabadiliko makubwa sana katika nyumba yako. Utakwenda kuona mageuzi makubwa sana katika nyumba yako. Hii ninakupa ndugu yangu, hii ninakupa, hii ni zawadi. Ichukue, nenda kaifanye kazi. Lengo langu mimi ni kukuambia tu kaifanye hivi, hayo utakwenda kufanya wewe mwenyewe, lakini ukimtaka kufanyia mtu basi utagharamika, kwa sababu mtu huwezi kumshughulisha bure. Ukimshughulisha mtu basi lazima wewe utakwenda utagharamika. Kwa hiyo nimekupa ikamate, ishike na nenda kaifanyie kazi biidhnillahi taala. Kwa hiyo inshallah kwa leo tuishi hapa.
Tukutane katika darasa lijalo na kipindi kijacho. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.